Tukiachana na hayo, matayarisho ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka ujao yakiwa yamenoga, baadhi ya wazazi na maduka ya kuuza vitabu wamelalamikia ukosefu wa mikakati kabambe katika kuhakikisha uwepo wa vitabu vinavyoandamana na mtaala mpya utakaoanza kutekelezwa Januari. Mwanahabari Sycilia Wakesho alizuru baadhi ya maduka ya kuuza sare za shule sawa na vitabu na ameandaa taarifa ifuatayo.
Zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu, wazazi na wanafunzi walimiminika kwenye maduka mbalimbali ya kuuza sare za shule, huku bei ya juu ya sare hizo ikiwaacha wakijikuna vichwani.
On uniform alone, like myself, for my ladies and for my son, I've spent around 18,000 shillings for the whole thing. But this is only uniforms. Don't put in the beddings and all that.
Maybe the economy, because last year it was a bit cheaper. For a pair of socks last year we were buying it at 200. Today is 285. That's high.
Hali ikawa sio tofauti kwenye maduka ya kuuza vitabu, ila sasa kumeibuka sintofahamu kuhusiana na nakala za kitambo na zile zinazopaswa kutumika kwenye mtaala mpya wa 2633 unaong'oa nanga mwaka huu kwenye masomo ya chekechea na yale ya msingi.
Na vitabu zingine bado hazijafika, hatujazipata. Ile tungeomba ni vitabu vipunguzwe kidogo ili tuweze kuipata na watuletee zote pamoja.
We were not given any details as to what books are going to be published and what is going to be released into the market. We were not given ample time to actually clear off our stocks that we already have, which have basically become dead stock to us, which is a very big blow to booksellers.
Tayari baadhi ya washikadau wamelalamikia ukosefu wa matayarisho kabambe kabla ya kukumbatia mtaala huo, chama cha walimu nchini KNUT kikiutaja kuwa janga katika mfumo wa elimu nchini.
We have taken it upon ourselves to make sure that our directors and our teachers, as we are approaching the opening days, we make sure that our teachers and directors are fully aware of the new curriculum and the reform.
Hisia mseto zikitolewa kuhusiana na tarehe ya kufunguliwa kwa shule.
2nd January is it's too soon, yeah. I think we should have been given like one more week at least to stay at home. Then we can begin the new term.
But let them go to school. The break was enough. They've been at home for quite a while.
Vuta ni kuvute kuhusiana na mtaala huo inapoendelea, wazazi hawana budi ila kuwatayarisha watoto wao kufungua shule. Sycilia Wakesho, KTN News.